Kuna watu wanakaa miaka 6 7, wakitoka kazi yenu nyinyi mkapigana na watu wa bid'a. Sheikh, umesoma miaka 8 rafiki yangu Maka au Madina, sijui Sudani, sijui wapi. Wewe huna chochote unaweza ku contribute to the society isipokuwa kupigana na Waislamu wenzako, huyu sijui kazi. Sio tena mambo mengine ya ikhtilafati, si kwamba hata masuala ya bid'a, si kweli. Na kile yapo tunajua kwamba watu wanafanya mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, anakwenda kwenye kaburi sijui la shekhe fulani, wali fulani, anaanza kuomba mambo ambayo hayafai shar'an, taban hayafai. Mtu kafa, yeye mwenyewe hajui hatima yake kwenye lile kaburi, unakwenda wewe pale ukajitia ukalia, hayakubaliki sheria. Kwa hivyo kuna uslubi ambao tunaweza tukautumia katika kuwarekebisha. Ama mtu ambaye amekaa miaka mingi anarudi katika jamii alafu hana tija, kuna ufa mkubwa sana. Pengine kule alikosoma ndo kaandaliwa hivyo ili aje kubomoa society, au pengine yeye mwenyewe malengo yake ilikuwa ende akasoma aje kuwakomoa. Kuna hadithi ya Mtume sallam anasema, man ta'allama al-ilma liyubahia bihi al-ulama, anayejifunza ilmu kazi yake akawa yeye kuja kushindana tu au kuja kuleta mizozo tu na maulama, au liyumaria bihi sufaha, au kazi yake kuja kuleta mizozo na watu ambao hawana elimu, basi kazi yake mijadala mijadala mijadala. Huyu hatima yake ni mbaya sana. Auqafahu Allahu yawma alqiyamati mawqif adh-dhulli was-saghar, ila hadith kama naikumbuka uzuri. Siku ya Kiyama Mtume anasema atafufuliwa kisimamo ambacho adhul, cha unyongefu na cha hasara kabisa. Hana chochote alichokipata huyu mtu, kwa sababu lengo lake kaenda kusoma aje kuleta mijadala tu katika jamii. Na hao wanaozungumza shaka ni wengi sana. Lengo letu kuandaa watu ambao watakuwa wamesoma pande zote mbili. Tunataka watu ambao wamesoma dunia halafu wamesoma dini, wameandaliwa vizuri, watuletee tija. Tunataka Waislamu mashekhe waingie katika siasa, waingie katika mambo ya maendeleo, waingie katika tijara, business, walete maendeleo katika jamii. Kwa sababu tunaona viongozi wa dini nyingine mbona wanaleta miradi mbalimbali, kwani sisi tusiweze? Kwa hivyo ufa huo ni kazi yetu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunauziba.